Kuvunja mahusiano haimaanishi kuwa sijakusamehe. Wakati mwingine ni bora tuwe mbali na tubaki kuwa ndugu kuliko kuendelea na mawasiliano na mahusiano yanayotengeneza majeraha mapya kila siku. Najua natakiwa kusamehe 7 mara 70, ila kama mtu mmoja huyo huyo unanikosea mpaka mara 70 kwa siku, nitafanya maamuzi ya kukaa mbali naye ili kuiokoa nafsi yangu. Maana kuna siku naweza kushindwa kufikia hizo mara 70 za msamaha na nikakosea zaidi hata ya makosa nayonikosea. Jicho la kuume likikukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Siwezi tena kurudia matapishi. Nimesamehe vya kutosha. Sasa kama natakiwa kujikontrol kiasi cha kujing'oa jicho na kujikata mkono ili tu usinipeleke motoni, kwa nini basi nivumilie mahusiano ambayo yananiletea kumkufuru Mungu? Kila siku naumia mpaka nawaza kutenda dhambi. Unanikwaza hadi natamani nimtafune mtu kwa meno bila chumvi. Si bora nikusamee na tukae mbali ili niende mbinguni mwisho wa siku. Naumia sana, naumia. Ibrahimu alijua ili undugu wao udumu na Lutu ni muhimu kukata mawasiliano, kila mtu aende upande wake kuliko kuendelea kugombana. Na Yesu alimsamehe Yuda kwa wizi, lakini hakumfanya kuwa mtu wa karibu naye kama kina Petro, Yakobo na Yohana. Inatosha. Niache.